Nimepata fursa ya kutembelea miradi mbalimbali na nimejionea ni kwa kiasi gani wanatekeleza elimu jumuishi. Lakini tu nitoe msisitizo kwamba jambo hili liendelee, kwamba miundombinu hii ya elimu iwe inclusive from design and not by correction. Tunapoandaa miundombinu jumuishi kuanzia hatua za awali za mchoro, tunahakikisha kwamba hata baadaye tunaepuka gharama za ziada. Lakini pia majengo haya hayamnufaishi mwanafunzi tu, hata wafanyakazi wa pale. Tuna wanawake wanafanya kazi wanaweza wakapata ujauzito, tuna watu wafanyakazi wanaweza wakapata changamoto za maradhi. Tunapoweka miundombinu rafiki ya kuweza kuaccess jengo zima, tunahakikisha kwamba taifa hili halimwachi mtu yoyote nyuma katika kuleta maendeleo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye mchango wangu, kwanza kabisa mimi ningependa kuishauri serikali kwamba itekeleze suala zima la assessment, early childhood assessment, ili kuweza kubaini changamoto za watoto wenye ulemavu katika ngazi ya awali. Sote tunatambua kwamba tutakapomtambua mtoto mapema ni rahisi kumwekea mazingira rafiki. Tafiti mbalimbali UNESCO na UNICEF za mwaka 2024 hadi 2026 zinathibitisha kwamba mtoto ambaye anatambuliwa mapema ni rahisi kumwekea mazingira rafiki na anastawi zaidi kielimu. Kuna watoto ambao tunawaona ni watoro, tunawaona ni wazembe, tunawaona kwamba hawataki kusoma, lakini pengine wame delay speech, pengine wana autism, pengine, lakini tumeshindwa kuwatambua. Kwa hiyo ni ombi langu kwa serikali kwenda kutekeleza miradi hii ya kuwatambua watoto mapema. Lakini vile vile ni shauri serikali kwenye suala zima la inclusive educational data. Wenzangu wamegusia kidogo, na mimi niongeze msisitizo kwamba tunahitaji takwimu za watoto wenye ulemavu, sio takwimu tu ambazo zitaonyesha enrollment, mwaka huu tumedahili wanafunzi wangapi, lakini takwimu hizi zitatusaidia kujua ni aina gani ya watoto wenye ulemavu, wako wapi, tupeleke vifaa gani visaidizi, na kwamba tunapoandaa budget hatuandai budget kwa ujumla, lakini tunaandaa budget specific kwa kujua wapi kunahitajikana nini kwa kiwango gani, na huu ndio uwekezaji wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini ndiyo chachu ya maendeleo.